Mtatibiwa, mtapewa madawa, lakini pia mtaelimishwa.
Katika soko ya Nguluni, eneo bunge la Matungulu, kaunti ya Machakos, shirika la Manee Kenya, serikali ya kaunti ya Machakos kwa ushirikiano na mashirika mengine liliandaa kambi ya matibabu ya bure kuwatibu na kuwapa wagonjwa dawa.
Kwa leo hii tuko na project ambayo tunaita Chakula ni Dawa Initiative ambayo inahimiza wananchi umuhimu wa kula vyakula bora ili tukaweze kujizuia na some of the lifestyle diseases. This is an integrated, it's an integrated outreach ambayo iko na services tofauti tofauti, na wananchi pia wataweza kupewa kupata madawa ya magonjwa aidha yoyote, wataweza kupata madawa kwa siku ya leo bure.
Zaidi ya wakazi 700 wakinufaika na matibabu ya maradhi husika ikiwemo ugonjwa wa saratani, shinikizo la damu, elimu ya lishe bora na kliniki ya macho.
Tumeweza kufikia wakaaji wa Matungulu sub county namba 720.
Hili halitaishia hapa, tutaendelea kufanya hivyo kwa counties zingine, na pia naweza sema kwa watu ambao wenye wako na NCDs ama wenye wako na hayo magonjwa ambayo hashikanishwi, tuna kama Manee Kenya NGO, our sustainability plan naweza sema ni hawa watu tunataka wajiweke kwa group, vikundi vikundi, wajiweke kwa vikundi vikundi, upate hata Manee pia kama itakuwa hapa in future, wanaweza kukutana wao wenyewe, watiane moyo na waendelee na kuhimizana kwa safari hiyo ya ku manage hizo non-communicable diseases.
Hata hivyo, idadi ya wanaume wanaohudhuria kambi hizi imeonekana kuwa ya chini ikilinganishwa na ile ya wanawake, hasa wale wa umri wa uzee. Kulingana na Dorcas Musyoka, afisa shirika la Manee Kenya, zaidi ya watu 2,000 wamenufaika na matibabu haya tangu kambi hizi zianze.
Na ni ulize siku zijazo tutakapokuwa na medical camp kama hii, nauliza wanaume wajitokeze, sababu katika namba zetu wanawake, wamama wa age ama middle age ndo walikuwa wengi kuliko youths na pia wa baba. Kwa hivyo ninaomba wakati mwingine tutaokuwa tuko na kitu kama hii, naomba wanaume tujitokeze ili tupate matibabu ya bure. Wengine wale tumefikia kutumia PIS yetu tumefikia over 2000.
Haya yanajiri wakati ambapo mwezi Januari ni mwezi wa uhamasishaji wa ugonjwa wa saratani na njia ya uzazi.
Mama wake wale wazee ndio wamejitokeza wakuje wapimwe, na wenye tunaona wako more at risk ni women of reproductive age. Tunawaomba na tunawahimiza tujitokeze kwa wingi, kwa vile we are more at risk than these old women wenye wamejitokeza.
Isaac Musyoka, Undugu TV.